TV muda wako umeenda, kamechomeka. Maana kuweke vitu vingine sasa unapiga mtoto mpaka unaua. Tena vingine wanakupa challenge. Vyombo vingi ulivyoanza navyo vilikuwa wakati wa harusi, walikuletea zawadi, wakakutolea, wakafanya nini. Sasa vitoto vinasema umetumia vyombo vya watu ya tosha, kanunue vya kwako. Sasa unapiga mtoto mpaka unataka kuua kwa ajili ya vitu. Wengine ndo kabisa nafukuza na mtoto nyumbani kisa kagonga gari. Yaani gari linakuwa na thamani kuliko mtoto. Hivi na akili kweli? Mtoto kaharibu kitu fulani hapo, unataka mpaka kuua. Vitu vinanunulika, lakini sio watoto. Wewe mwenyewe mbona umewahi kugonga gari lako na hukujiua na hukukimbizwa nyumbani? Mbona wewe mwenyewe umewahi kuharibu vitu fulani? Yaani watoto tu wakina nini unafukuza kabisa watoto nyumbani, sitaki nini, unapiga mpaka katoto. Unafananisha vitu material. Hatusemi tusiwa discipline watoto, lakini mdiscipline mtoto na wewe ukiwa na akili timamu usimalizie hasira yako yote pale. Panga adhabu inayofanya hii adhabu ni ya kumwelekeza, ni ya kumnyosha, sio kutoa hasira zako kichwani. Wewe wazazi wako wangekupiga mpaka ukafa, ungekuwepo leo? Na wengine mnaonekana kabisa utotoni ulikuwa katundu kweli, ulikuwa kasumbufu mno. Si hata sura yako inajulikana, mwangalie jirani yako. Unafikiri wazazi wake walisomaje namba huyo? Hawakuteseka naye mpaka amefika hapa. Alafu yeye amesahau kwamba utundu mwingine wa watoto ni kurandishwa na baba yake, kamerandishwa na mama yake. Yaani tabia za kwako za utoto ndio ziko kwa huyo mtoto. Na wewe ulikuwa unapanda juu ya TV zinaanguka, unapanda juu ya nini, unafanya. Na wewe umerandisha kitoto. Wewe unafikiri unaweza kurandisha sura peke yake, ubongo ukawa tofauti? Amen. Sasa unapiga mtoto mpaka mtoto kaferi mtihani, sitaki kuona hapa nyumbani, sitaki. Wewe uliishi mara ngapi? Wewe umeisha standard gani? Wewe mwenyewe standard 7. Alafu unataka mtoto ndo afike chuo kikuu, wakati wewe kichwa cha kwako ndio umemrandisha. Akili na yeye zimegoma kama za kwako. Mwambie tu mwanangu, mimi sikupata watu wa kunisukuma, wewe nitakusukuma. Hata kama GB ndogo kwenye kichwa chako, tutajaribu kufanya juu chini mpaka usogee. Tie moyo mtoto, sio ukifeli nisikuone nyumbani. Mbona wewe upo nyumbani? Kwa hiyo ashindwe kurudi kwa sababu atakuja kukaa na feri ya mwenzake. Usitukane mtoto kwa kumuonea. Saa nyingine hata huduma zako kimasomo zilikuwa ndogo. Hujampeleka tuition, hujamnunulia vitabu vya kutosha, hujafanya kazi kubwa. Alafu unategemea tu awe genius ya faulu hivi hivi. Mliona watoto punga mikono. Juhudi yako ikoje? Hufuatilii hata vitabu akitoka shule, huna habari. Hufuatilii masomo yake, hufuatilii kila kitu. Huna habari wewe na TV. Isubiri sasa hiyo TV yako ifaulu iende university. Amen. Furaha na amani ya mwenzako viko mikononi mwako.